Yes, bwana, huyu hapa mkali wenu, mkali henu, nadhani unamfahamu mtazamaji. Siku hizi amepotea huyu jamaa. Kitambo alikuwa anatikisa sana, alikuwa anapenda kuigiza vichekesho vile, alikuwa na grupu yake, alikuwa ni yeye mkali wenu, alikuwa na jamaa alikuwa anajiita Bwana Mjeshi. Kuna mwingine alikuwa anajiita Mama Ashura na Ebitoke, lakini sasa hivi unajua mtazamaji, gemu inakimbia sana sana. Unaambiwa ukipata maarufu na pesa, fanya kitu cha maana, sababu kesho hujui kutakuwaje. Unajua vizazi vinakuja kukuja, generation inakuja, na kila generation inavyokuja basi inabadilika na mtindo wake. Kwa hiyo unaona mtu fulani anaimba alafu anakuja anazima tu, kama vile akina Dudubaya hao walihiti kipindi hicho. Sasa hii kuna wasanii wengine kama vile akina Mkali Wenu alihiti kipindi hicho, sasa hivi kuna akina Glam nini. Yani kila generation basi inabadilika, inakuja na wasanii wake na waigizaji wake. Sasa Mkali Wenu bwana, kuona mambo ya kuigiza kidogo amempiga chenga, akaamua aweze kujiingiza rasmi kwenye mchezo wa ndondi ama kwenye mchezo ule wa ngumi, aende ashindane na kina Mwakinyo Twaha Kiduku huko, ndio atajipata. Lakini kwa masuala ya kuigiza tena siku hizi yani mara moja moja, hajaacha kuigiza, lakini anaigiza mara moja moja sana sana. Bwana huyu mkali wenu akina Ebitoke, nadhani yule kashaolewa. Kuna huo Mama Ashura kashaolewa. Kuna yule mmoja ambaye anajulikana kwa vile Bwana Mjeshi, yule nilimwacha ameshaoa mzungu kwa Marekani. Sasa grupu likasambaratika na kila mtu anasonga na maisha yake kama hivyo mtazamaji. Sasa hapa nilikuwa nakupa tu introduction ya mkali wenu ili uweze kumuelewa vyema. Sasa twende kwenye hoja ya msingi mtazamaji, kuhusiana na huyu ambaye anajulikana kama vile Mkali Wenu. Bwana Mkali Wenu amekuwa akimuona sana mwigizaji mwenzake ambaye anajulikana kama vile Madebe Lidai. Bwana kila siku anamposti Chanuo. Walishaachana zamani, lakini yeye kila siku anamposti Chanuo. Sasa bwana Mkali Wenu akaamua kuingilia hili swala kati. Akaweza kusema bwana, kiukweli Madebe sasa hivi anakosea, sababu Chanuo alikuwa ni mke wake, lakini sasa hivi tayari ashaolewa na mke mwingine. Waliweza kuachana, talaka zote akampatia. Sasa hivi ameshaolewa na mtu mwingine, inabidi aweze kutulia. Ni kwa nini yeye kila kukicha basi anazidi kumposti, kuandika caption kalikali pale eti ho, mpenzi wangu wa zamani, wanawake wote ni nyoka, hawaeleweki, wanaweza kukusaliti. Yani kila siku anatuma vijembe kwenye page yake ile ya Instagram na hata page yake ya Facebook. Sasa Mkali Wenu bwana akaja na ujumbe hapa, akaweza kusema bwana, inabidi uweze kumwacha huyu Chanuo, inabidi uweze kumwacha aendelee kuishi na maisha yake, heshimu mume wake. Sasa hivi wewe alikuwa mke wako, mkaachana, akapata mwingine, sasa hivi basi mheshimu. Heshimu hata mume wake basi, sio kila siku kuongea ongea mtandaoni. Na wewe ulikuwa naye, ulikuwa unamweka vibaya vibaya, ulikuwa unamtumia tu kuigiza movie, lakini kimuonekano alikuwa yupo kama mganga fulani. Lakini sasa hivi mwenzako amemuoa, kamweka ndani vizuri, amependeza, umerudi tena unaanza kumtamani. Bwana Mkali Wenu ameweza kumpa makavu yake huyu Madebe Lidai, na anasema kwamba Madebe Lidai, wewe kila siku unapost unapost unapost. Siku haya usije ukasahau siku moja ukapost na connection yake basi, sababu umekuwa ukimposti mara kwa mara. Bwana Mkali Wenu kidogo amechukizwa na hali ya Madebe Lidai kumposti aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, lakini sasa hivi kashaolewa, kwa hiyo sio mpenzi wake tena, lakini yeye ana tabia ya kumposti tu kila saa. Unajua mtazamaji, hii inaweza kusababisha ugomvi, sababu tuseme wewe ulimuoa mwanamke ambaye tayari alikuwa ashaolewa. Sasa yule mpenzi wake anamposti kila mara kule kwenye Facebook page yake. Kidogo itakuletea taarifa kuwa bado hawa wanapendana. Kidogo kutakuwa na ugomvi ugomvi fulani pale. Sasa Mkali Wenu anajaribu kumweleza Madebe Lidai aache huu ujinga, asije akaweza kuvunja ndoa ya mwenzake. Yeye kama aliamua kutoa talaka, basi atafute mwanamke mwingine. Sasa hivi Chanuo ameshakuwa mpenzi wa mtu na aache haya mambo ya kumposti posti ovyo mitandaoni. Bwana Umbea Media TV, Azidi kusubscribe na kuletea habari nyinginezo.